Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya kwenda kumaliza mfungo wetu wa siku ya pili. Tuko katika mfungo wa maombi ya toba. Na leo tulikuwa tunaomba toba kinyume na mitazamo mibaya na manunguniko mbele za Mungu. Yamkini tulikuwa tuna mitazamo mibaya, tulikuwa na manunguniko mbele za Mungu, hata tukasahau mambo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu alishawahi kutufanyia. Tukaamua tu kunungunika na lile jambo dogo na tukawa na mitazamo mibaya. Kwa hiyo siku ya leo najua kila mmoja ameshughulika kwa nafasi yake. Yamkini ulikuwa na utulivu, ile hali ya utulivu inakuunganisha na ule upako wa lile tukio tunalolifanya leo. Ukiwa katika utulivu, kuna mwingine anaweza akajiuliza, sijajua nimeshughulika vizuri ama sijashughulika vizuri. Sikiliza nikwambie, tumekaa katika muunganiko wa pamoja, tumefunga kwa pamoja. Kwa hiyo kuna nguvu ya muunganiko wa pamoja, maombi ya pamoja, maombi ya mapatano. Kwa Mungu anaenda kutuhudumia. Yamkini wewe kiwango chako ni tofauti na kiwango cha mtu mwingine, lakini mradi tumejikusanya wote kwa nia moja na kwa lengo moja, Mungu anaangalia ile kusanyiko. Anaangalia hata yule ambaye anajiambatanisha kwa sadaka. Ni kusanyiko moja. Mungu anatuangalia wote kwa pamoja, na Mungu anaenda kujibu sawa sawa na alivyomjibu yule na yule na yule. Tunajibiwa kwa pamoja. Nataka tujifunze kitu kimoja kabla tujamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo. Nataka tujifunze leo tulikuwa tunafanya kitu gani? Leo tulikuwa tunafanya kitu gani? Tulikuwa tunaangalia maisha ya Ayubu, maisha ya Ayubu. Tunaangalia maisha ya Ayubu. Nataka nisome kitabu cha Ayubu haraka haraka, ile sura ya kwanza yote kwa sehemu, ili kuna kitu tujikiangalie kwamba mtazamo wa Ayubu ulikuwaje, na Mungu atupe neema ya kuwa na mtazamo wa Ayubu tunapopitia changamoto mbalimbali. Nataka tuangalie kwanza. Nasoma ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kitabu cha Ayubu, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mtakatifu na mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akarauka na mapema asubuhi na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, humkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Kuna jambo tunajifunza hapo kwamba Ayubu alikuwa ni mtu wa toba sana, hata pale ambapo alikuwa akihisi labda kuna dhambi, labda sio kwamba ana uhakika nayo, labda alikuwa anaitubia pia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hata sisi kuna dhambi labda zinaweza zikawa zinatuandama, nazo tunaenda kuzitubia. Kwa hiyo maisha ya toba yalikuwa ni maisha ya Ayubu. Lakini nataka tuangalie upande wa pili wa mtazamo wa Ayubu. Maandiko yanasema mstari ule wa 6, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Utaangalia hayo ni makubaliano. Mungu ameweka makubaliano na Shetani kwamba nenda, unadhani ya kwamba yule ananiabudu bure? Nenda, yule mtu anayo unyenyekevu, uadilifu na kunicha mimi Mungu toka ndani ya maisha yake, sio kwa vitu vinavyomzunguka. Shetani akaambia hapana, ni kwa vitu vinavyomzunguka. Ambia basi nenda kavitoe, acha tu uhai wake, nenda kavitoe. Sasa tunaona hapa sura ile kuanzia 13, mstari kuanzia 13 hadi mstari wa 19, utaenda kusoma utakuta jinsi ambavyo matukio yalitokea ya Ayubu kupoteza vitu vyote. Lakini sasa nataka nende ule mstari wa 20. Mara baada ya Ayubu kupokea taarifa zote, Ayubu anasema nini? Mstari wa 20 anasema, ndipo Ayubu akainuka akalilalua joho yake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka na nchi na kusujudia akisema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Tunarudi sasa kwenye somo letu la asubuhi kwamba kumbe hawa watu walikuwa wakimwazia Mungu kwa upumbavu. Ndio maana hasira ya Bwana iliwaka. Unakumbuka ile hesabu tuliyosoma sura ya 13 mwishoni pale, halafu tukaingia na sura ya 14 tukaona jinsi wale wapelelezi waliotumwa kwenda kuipeleleza ile nchi, halafu walivyorudi na taarifa mbaya, tukaona mapokeo ya wale waliobaki kwenye kambi, mapokeo yao yalikuwaje? Yalimwazia Mungu kwa upumbavu waliposema ni heri tungeenda turudi zetu Misri, kwa nini umetuchukua uje tuje tufe mahali hapa? Angalia watoto wetu na wake zetu watabaki kuwa watumwa, watabaki kuwa mateka. Angalia mawazo ya upumbavu hayo waliokuwa wakiyawaza. Mungu akawaka hasira zake kwa ajili ya mawazo yao ya upumbavu na manunguniko yao. Nataka tumwamini Mungu kuanzia leo ya kwamba atatupa neema tukawe na mtazamo kama mtazamo wa Ayubu alipopitia changamoto. Changamoto zipo na zitaendelea kuwapo. Mungu anatumia majaribu kutupima imani zetu. Yapo majaribu mengi yatakao kuja. Ugumu ama au wepesi wa majaribu ni vile utakavyojiongelesha mbele za Bwana. Na ndio maana maandiko yanaeleza ya kwamba Ayubu Mungu alijivunia naye, anajidai kwa shetani, ambia umemuona na umemuona. Kwa sababu gani? Anajua hata katika yote anayoyapitia Mungu Ayubu hatamwacha Mungu, anajua kabisa, na Mungu alijihakikishia hilo, na ndio maana akawa yuko huru. Na ukiendelea kusoma hapo utakuta kuna namna shetani tena alikuja kwenye baraza la Mungu tena wakaanza kujadili, halafu akampa tena nafasi nyingine ya kwenda kumjaribu tena. Ukiendelea kusoma hapa utaona, lakini katika nyakati zote Ayubu alibaki kuwa mshindi. Hata utakaposoma hichi kitabu cha Ayubu hadi mwisho utakuta hapa Ayubu alikuja kuongezewa mali zake ziliongezeka sana. Ukisoma hadi Ayubu 42 huku mwisho kabisa utakuta Ayubu aliongezewa vyote alivyovipoteza maradufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimwamini Mungu. Nataka twende tukamwombe Mungu, tukamshukuru Mungu. Ninajua katika mfungo wa leo Mungu ametutengeneza na Mungu amekutengeneza. Kuna hali ambayo Bwana ameiachilia ujasiri. Unaweza usiione leo, unaweza usiione saa hizi, lakini kuna namna hali ya manunguniko itaondoka na Mungu amekutengeneza kumwazia yeye vizuri. Hautawaza kwa upumbavu kama walivyowaza wale wana wa Israeli walipoenda kupeleleza ile nchi, bali utawaza mawazo ambayo Aidha ni Caleb aliyawaza ambao Mungu alijivunia na mawazo ya kina Caleb na Joshua, ama Mungu atajivunia kwa mawazo mazuri na majibu mazuri ya Ayubu ndani ya maisha yako. Na nakuhakikishia adui hatapata nafasi ndani ya maisha yako, kwa sababu anajua hata akija atakutana na upinzani tu. Maandiko yanasema mpinge shetani naye atakaa mbali. Utampinga vipi? Utampinga hata kwa maneno ya kinywa chako, kwa vile ambavyo unamhakikishia Mungu ya kwamba yeye ni mshindi ndani ya maisha yako, hata kama kuna vitu unaviona vijakaa sawa. Nataka nimwombe Mungu, nimshukuru Mungu kwa dakika chache, nikuruhusu sasa uende ukapate chochote kwa ajili ya kufungua mfungo huu wa masaa 12. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya pili ya mfungo wetu wa toba. Roho Mtakatifu, najua umetutengeneza, najua ndani ya mioyo yetu kuna jambo jipya umelianzisha, na hatutakuwa tena katika hali ya manunguniko kama Bwana wetu ishivyo. Hatutakuwa tena katika hali ya mawazo mabaya. Mungu aliye hai, utatutenga kwa jina la Yesu na kwa nguvu zako Roho Mtakatifu, utatutenga na mawazo waliokuwa nayo wana wa Israeli, wale walioenda kuipeleleza nchi, wale 10, mawazo yao tunajitenga nayo. Tunajitenga na mawazo na mtazamo wa wale waliobaki kwenye kambi katika jina la Yesu. Tunajitenga na mtazamo wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajiambatanisha na mitazamo ya kina Joshua na Caleb waliosema uvuli wa adui umeondolewa na Bwana akitupenda ataturithisha nchi hii. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Ninaomba Mungu kambariki ndugu huyu aliyekuwa katika mfungo, na naomba Bwana ukambariki hata huyu mtu ambaye hakuweza kufunga lakini anafuatilia huu mfungo kwa ukaribu. Mungu aliye hai, naomba umbariki hata anayejiambatanisha kwa sadaka yake ya mfungo siku ya leo. Ninaomba neema yako imfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana na hongera kwa mfungo siku ya pili leo, na tunaiendea siku ya tatu kesho, itakuwa sio ya kawaida. Mungu wangu akubariki, na unaweza ukatoa sadaka yako ya kujiambatanisha na mfungo huu kwa wewe uliyefunga na wewe ambaye hukufunga. Unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka hii kuikamilisha ibada yetu ya mfungo leo siku ya pili kupitia namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na jioni njema. Amen.